Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi man tabi'a bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, karibuni tena katika darasa la Ustadh Wembe Online TV. Usiache kusubscribe iwapo wewe ni mgeni katika chaneli hii. Usiache kushare na kulike ili tuweze kwenda sambamba sawia katika darasa zijazo insha Allahu taala. Naam, ndugu zangu katika imani, leo hii tuzungumzie umuhimu wa duau Yasin Jibrail. Duau Yasin Jibrail, hii ni dua adhimu sana kwa wale wote ambao wanahitaji upendo. Unahitaji kupendwa wewe na bosi wako aweze kukupenda, bosi wako aweze kukuthamini, bosi wako aweze kukujali. Na yule ambaye pia anahitaji kupendwa na mume au na mke, kupendwa na jamii, yani kupendwa na kila mtu katika dunia hii, basi unachohitajika ni kupata dua hii ya Yasin Jibrail ili kuweza kuendelea kupata mvuto wa upendo wa kila mtu. Pia kuna dua ya mahaba ambayo kuna huu wakfu hapa. Huu ni wakfu ambao kwa yule ambaye anahitaji kupendwa na mke ama kupendwa na mume. Wewe mke wako amekukimbia ama mume wako amekukimbia, basi unaweza kutumia wakfu unaouona hapo unavyosema yuhibbunahu kahubba Allah walladhina amanu ashaddu hubba lillah, kisha unaandika huo wakfu hapo unaouona, kisha utaandika hubbi fulani bin fulani ala fulani bin fulani ila yaumil qiyama. Kwa hiyo hapo fulani bin fulani utaandika jina la yule mhusika, hubbi fulani, yani yule unayemtaka, ala fulani, ala fulani. Sasa ni wewe, ushaona? Sasa ni wewe unaandika jina lako hapo. Kisha kuna hii dua Jibrail, utaisomea wakfu huu huku unaufusha ubani mashtaka ama ubani zuhura ama ubani msafi, ama unaweza kuifusha bukhuri kheri wakfu huo huku unasoma dua hii ya Yasin Jibrail. Katika vipengele humo ndani katika dua hiyo ya Yasin Jibrail utapata kuna vipengele vya kwamba vinasema kuhusiana wewe kupendwa na fulani, kupendwa na fulani. Ziko sehemu nyingi sana hapo, mojawapo ni hiyo hapo ambayo imeoteshwa, na kuna nyingine kadha wa kadha, na kuna sehemu pia ya kuweka nia yako wakati unafusha wakfu niliyokuelekeza. Kwa hiyo utatumia Yasin Jibrail. Hii Yasin Jibrail ni maalumu kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya kupata upendo, kwa ajili ya kupendwa. Wewe ambaye unataka kupendwa, basi tumia Yasin Jibrail tu na utaweza kupendwa, ama mke wako kurudi, ama mume wako kurudi, kupendwa na bosi, kupendwa na ndugu zako, kupendwa na kila rika ama kila jamii ya hapo unapokaa. Basi insha Allah taala tumia dua Jibrail. Dua Jibrail hii unaweza kuitumia hiyo hiyo bila wakfu. Utaitumia vipi? Utatumia tu kuchukua chetezo chako, kisha unasoma dua Yasin Jibrail, kisha katika kila vipengele vinavyosema kwamba upendwe na nani, basi utataja jina la huyu mhusika. Kwenye kipengele cha kuweka nia, basi utaweka nia ya kwamba unahitaji mapenzi ya dhati ya kuthaminiwa, mapenzi ya kuheshimiwa na fulani bin fulani. Kama ni bosi, basi unasema kwamba anahitaji heshima, anahitaji hadhi, anahitaji kuthaminiwa na bosi fulani.
Bin fulani, utamwandika ama utasema jina lake hapo, huku unanuia kwa kuchoma ubani zuhurati. Hii yote ni Yasin Jibrail. Hapo sehemu niliyoweka kidole hapo ni sehemu ya kusema haja zako, yani unataka huyo mwenza wako afanyeje, akufanyie nini, akupende, akuheshimu, akuthamini kama mtu wake wa karibu. Kama ni bosi, basi the same unasema ya kwamba bosi akufagilie wewe, yani akuthamini wewe, akuheshimu wewe, akusikize wewe. Unatumia duau Jibrail, na hii duau Jibrail unaweza ukaipata katika vitabu. Unaweza kwenda dukani ukasema nataka Yasin Jibrail kwenye vitabu vya kuuzwa, vitabu vya dua vya Kiislamu, nataka Yasin Jibrail. Ukikosa basi unaweza kunifata katika inbox yangu ukanitumia message ya kwamba mwalimu, nahitaji kitabu. Ukitaka hadi copy basi utakuja katika ofisi yetu iliyoko hapa maeneo ya Mombasa, maeneo ya msikiti Bilali huku Likoni. Iwapo uko mbali, basi tunaweza tukakutumia katika WhatsApp. Katika WhatsApp tunakutumia kwa njia ya PDF kwa gharama ya maelewano. Kwa gharama ya maelewano. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, tumia wakfu huu kwa ajili ya kumvuta mpenzi ama kwa ajili ya kupendwa. Tumia wakfu huo na pia uweze kusomea duau Jibrail. Hii duau Jibrail ni maalum, ni dua maalum ya wewe kutaka kupendwa na yeyote, kupendwa na bosi, kupendwa na ndugu zako, kupendwa na marafiki zako, kupendwa na kila mtu. Kwa hiyo tumia dua Jibrail. Sasa hii wakfu ni kwa ajili ya mapenzi, lakini dua Jibraili ni kwa ajili ya upendo. Kwa hiyo hii utachanganya na dua Jibrail iwapo ni mambo ya mapenzi, na iwapo ni mambo ya kawaida ya kupendwa kawaida, tumia dua Jibrail kama kawaida. Ndugu yangu mpendwa, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.